Wallahi mimi sina ninomshtumu. Mie kwangu naona wameniweka gizani, manake sina mtu niliyomchokoza. Miaka yote niko hapa, leo kuyaona haya mimi nashangaa.
Ni taharuki na mshangao waliokutana nayo familia ya Bwana Makame Hamisi Silima baada ya kukuta vitu vya kishirikina mlangoni kwao. Tukio hilo limetokea kwa aliyekuwa sheha wa zamani shehia ya Chuini Makame Hamisi, ambapo anasema walishangazwa baada ya kukuta ungo ukiwa na majani, irizi, mayai matatu na nazi zilizoandikwa kwa lugha ya Kiarabu katika mlango wao siku ya Jumatatu asubuhi.
Hapa yai, hapa yai imewekwa kama hivi na kifuu cha nazi hicho hapa.
Ah, usijali bosi.
Na huku pengine humo mumetoa majani wote, ungo mzima umetoa majani. Sasa alipokushatoa hizo maherizi yao kila kitu chao, ndo akatuwekea mayai hivi.
Baada ya kufika katika familia hii, nilitaka kujua tukio hili kwa undani zaidi.
Asubuhi mimi nimeamka, nikatoka nje, nikakuta jukuu zangu wakanambia, bibi, toka nje uje uone maajabu. Maajabu gani? We njoo. Kutoka mimi nikayakuta ungo umetoa mayai matatu, nazi moja, herizi mbili, ubani, uvumba na vitu vingine majani majani tu, ndo kwa siyajui. Mimi nikamwita mume wangu, mume wangu akaja akashuhudia.
Umuone, umwambie mara ya kwanza, mara ya pili tena.
Mzee Makame anasema ni kwa takriban miaka 25 amekuwa sheha katika shehia ya Chuini hadi kuondoka katika usheha wake. Hakuwahi kuona vitu kama hivi.
Yamenishangaza sana, manake mimi niko miaka mingi hapa katika shehia hii toka sijawa sheha mpaka nimekuwa sheha na nimemaliza miaka yangu ya usheha. Kufikiria juzi asubuhi anakuja mke wangu kuja kunambia kwamba hebu toka nje uje utizame asubuhi. Kutoka nje nakuta ungo, ndani ya ungo ule mna vitu ambao vilivyokuwa si vya kawaida. Kuta mle nazi zimeparwa na zimeandikwa maandishi ya Qur'ani, mayai yameandikwa maandishi ya Qur'ani, yani kuna vizizi fulani vimefungwa kama mizigo ya kuni, kuna majani fulani mabichi na makavu, yani vitu vingine kama asali, yani vitu vingi, yani kama vile vitu vya kiuganga. Na mimi nilipoviona nikajua kwamba hivi vitu vya kiuganga.
Hivyo amempa aliyefanya kitendo hicho siku 3 tu,
Hao waliokuja kuweka vitu hivi waje wachukue mzigo wao. Kama si hivyo, mimi nitajitetea, nitamuomba Mungu. Nitamuomba Mungu kwa njia nyingine yoyote, nitamuomba Mungu. Natoa muda wa siku 3. Aje mtu ye mwenyewe aje aseme kwamba mimi, maana kama pengine nimemkosa, basi tutakosoana.
na hadi kufikia leo ni siku zimebaki 2.
Kama hajajitokeza basi na mimi nitamuomba Mungu kwa njia yote ninayojua mimi mwenyewe, japo kwa kusoma tu mimi mwenyewe, basi kisomo ndio kinachonisaidia.
Kutokana na kufanyiwa tukio hilo na mtu asiyejulikana, ila hawakuacha kutoa wito.
Mwambia kama akaamua kufanya hivyo, si vizuri Waislamu kufanyana hivyo, na tushakuwa pamoja hapa, kama ni jirani, kama ni anatoka mbali, si vizuri kufanya vitu kama hivyo, havipendezi kwa Waislamu.
Bado mimi ni kumtaka msamaha kwamba kama mimi nimemkosea, lakini la pili aje tuzungumze, manake mimi bado sijajua kosa langu. Sasa atakapokuja nitapata kujua lile kosa langu kwake yeye. Binadamu mimi nitajirekebisha, lakini sio kufanyiana mazingira haya ya ajabu ajabu, kwa sababu hata mimi leo hii kama nitafariki, basi nitajua kwamba aliofanya haya ndio aliosababisha kifo changu. Ache tabia kama hii, kwa sababu hili jukumu hili walionalo halitaishia hapa mpaka kesho ahera, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakataza haya.
Kwa hivyo nawasihi waache masuala kama haya, bora mtu umwambie, kwa sababu yule aliyokukosea atapata kujikosoa, hakujikosoa tena unaweza ukaamua.
Familia hii ilichukua hatua za kuchoma vitu hivyo kwa kuogopa tu pengine wakihifadhi ndani kinaweza kuleta madhara mengine katika familia yao. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoshuhudia taarifa mbalimbali tumezirusha kuhusiana na swala zima la ushirikina, watu wakiwa wanafanyiana wao kwa wao masuala ya kishirikina kwa kuwekeana vitu milangoni. Sijui lengo lao ni nini. Tuandikie maoni yako kuhusiana na kadhia hii chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.